Wao si wanajifanya wenye nchi, wao ndio wenye nchi, wanasikilizwa matakwa yao yote wanayotaka.
Dabi ya Kariakoo hatimaye mpo uwanjani.
Tupo.
Mbona kinyonge sana?
Kweli tuko kinyonge, hiyo tukubali, lakini tupo, tumekuja kwa ajili ya matakwa ya mamlaka, lakini hatuko vizuri kwa kuangalia hiyo mechi, kwa sababu narudia, kwa ajili ya mamlaka tu.
Ndio.
Sasa mwandishi, unajua mimi ilichonivuta leo kuja mpirani, kutokana na nimefurahishwa sana na kitendo cha kutohudhuria press conference na pre-match meeting. Hicho kitu ndio kimenifanyisha leo nije uwanjani. Unajua, narudia kwamba tumekuja kinyonge, yani sio matakwa yetu kucheza hiyo game, kwa sababu unajua Yanga wamekuwa mamlaka. Yanga matakwa yao yote 90% waliotaka yamekubalika. Hicho kitu kilikuwa natuumiza sana. Sasa kwa vile hiyo agizo limetoka kwenye mamlaka, unajua sisi hatupigi kelele. Sisi huwa hatupigi kelele. Sisi hatuchapishi t-shirt, hatuchezi nguo si nini, hiyo sisi hatuna. Sisi wasomi. Umesikia bwana?
Mnaenda kimya kimya.
Tunaenda kimya, lakini leo kutohudhuria pre-match meeting na mazoezi imewesha, tumeshatuma message kwa wahusika kwamba hatujafurahi kucheza leo.
Ndio.
Tuwe wazi na kweli, lakini tumeheshimu mamlaka, lakini hatuko radhi, narudia, hatuko radhi, yani hatujaja kimoyo kuangalia hiyo game.
Zinaenda kuwa dakika 90 za namna gani sasa?
Unajua mwandishi, mtu anayekaa kimya muogope sana. Mtu anayekaa kimya muogope sana. Leo tumekuja kivingine. Leo tumekuja kivingine. Na ukubwa wetu kwamba sisi ni klabu bora katika Afrika kwenye nafasi ya 5, tutauonyesha leo. Leo ndo tutawaonyesha. Hao utopolo nyuma mwiko hatujui wako kwenye nafasi ya ngapi, hata hatuelewi.
Ndio.
Na hatutaki kujua. Kwa sababu hata kwenye 20 hawapo. Sawa bwana?
Kwa leo mnyama hapa anaondoka na kombe.
Kama kawaida yetu, mimi nasema hivi, leo tutawaonyesha ukubwa wetu. Wao si wanajifanya wenye nchi, wao ndio wenye nchi, wanasikilizwa matakwa yao yote wanayotaka. Lakini leo tutaonyesha kwa kucheza mpira hapo.
Sasa unasemaje unaondoka na kombe ikiwa umesema mnacheza kwa kula, yani kwa kufuata tu kanuni, yani kama mnalazimishwa? Huo moyo wa kupambana mnaupata wapi?
Unajua kulazimishwa na kucheza ni kitu tofauti. Vitu viwili tofauti. Huwezi ukaongelea kucheza na umeona bwana?
Nasema uko kinyonge.
Sasa si uko kinyonge?
Kinyonge.
Unajua
Hata morali ya game hauna tena.
kinyonge kutokana na matakwa ya utopolo kukubaliwa, tuko kinyonge kivile. Lakini narudia, tunaheshimu mamlaka. Kwa hiyo tutacheza mpira ya.
Kwa Young Africans ukiwasikiliza wanatamba kweli kweli leo hii.
Wanayanga tuko wengi hapa, tuko wengi. Tuko wengi hapa wanayanga.
Sijakuelewa, samahani.
Young Africans wanatamba kweli siku hii ya leo, wanakwambia msimu huu Simba kuhusiana na makombe msahau.
Unajua mwandishi, tuseme ukweli kwamba hao wanatuogopa. Leo ndo tuone kwamba kweli wanamkaba Mpanzu.
Leo hiyo.
Leo hii tutaona kwamba kweli wanaume wanamkaba Mpanzu. Tarehe 15 kilichokwamisha kuja uwanjani ni nini? Labda nikuulize mwandishi. Au niwaulize wana utopolo ambao wapo hapo. Kitu gani kimewakwamisheni kuja tarehe 15?
Kwani wewe leo ulikuwa unakataa kwa sababu ya nini?
Nini?
Leo ulikuwa unakataa kwa sababu ya nini?
Mimi leo nilikuwa nakataa kutokana na kanuni
Barua yako ya mwanzo ilikuwa inasema nini? Ulivyo comment mwishoni ulikuwa unasemaje?
kwamba mimi sitambui mchezo zaidi ya tarehe 15.
Baada ya hapo malizia.
Ndio hapo sasa nakuja kwamba ndio maana hapo ndio nakuja sasa kwamba Narudia nilichoongea mwanzo kwamba tumeheshimu mamlaka, ndio maana tumeamua kuja, na mpaka hapo nakwambia tumekuja kinyonge.
Malizia ile barua ya mwanzo ulisema nini?
Yani hatukuta leo
Barua ya tarehe 8, barua ya tarehe 7 kuto kuingia uwanjani.
kwamba tulizuiliwa kufanya mazoezi, na ndio hicho barua ilichoeleza.
Wewe uliwaandikia barua bodi ya ligi, ulikuwa unawaambia nini?
Hatujasema hatutacheza. Hatujasema hatutacheza. Hebu nionyeshe sehemu kuna barua inaonyesha hatutacheza. Simba wameongea hivyo.
Barua ilikomenti ulisema kwamba hatutacheza mpaka tupate ukweli na ushahidi kwamba
Hebu nionyeshe hiyo barua. Mimi nataka uthibitisho. Unajua usiongee.
Muonyeshe.
Mimi nionyeshe imeandikwa.
barua zipo.
Nionyeshe.
Anajua huyo ni kelele nyingi.
Nionyeshe, usiongee.
Anajua.
Mimi kuongea tu sitaki.
Hawa ni danja janja, anajua.
Mimi nataka unionyeshe vithibitisho kwamba kweli Simba walisema kwamba hatuchezi.
Muonyeshe ili ushinde kwa hoja.
Nionyeshe.
Barua ipo.
Acha ushamba wewe.
Barua hakuna mtu siku barua ipo.
Acha ushamba. Acha ushamba.
Simu yangu imezima, simu imezima, lakini ukweli waliandika barua kwamba tutacheza mpaka bodi ya ligi itoe maelezo sahihi.
Nie watu wadogo sana. Unajua mwandishi,
Sasa kwa nini tulizuiliwa kuingia uwanjani?
mimi nakuuliza swala moja.
Na vile vile mlisema kwamba wale mabodyguard, sawa?
Mimi namuuliza swala hii moja kwamba je, barua inaonyesha kwamba Simba wamesema hawachezi?
Tafsiri yake kwamba Simba hajawahi kugomea mchezo wowote.
Basi
Barua ipo.
sisi tumeandika barua. Sisi tumeandika barua kwamba kutokana na sisi kuzuiliwa kuingia uwanjani na makomando wao, ndio maana sisi
Saudi Yanga. Barua ipo.
hiyo kanuni imevunjwa. Sisi tunataka barua.
Barua ipo.
Iko wapi hatuioni?
Barua ipo. Na barua mliandika wenyewe ya tarehe 7.
Sasa mwandishi, sasa na mwandishi, hiyo mechi iliahirishwa na bodi ya ligi.
Sawa, barua ya tarehe kwamba tutaingiza timu mpaka bodi ya ligi itoe maelezo. Sawa, itoe maelezo.
Hiyo umma yote wanajua.
Ni nani aliyopiga simu, kiongozi aliyopiga simu. Je, sasa ile barua yenu mliikataa? Kwa nini mlikuwa na msimamo ule?
Hiyo pia, hebu nisikilize.
Mbona Yanga ilionyesha msimamo wake?
Hiyo pia ni matakwa yao wao.
Marefari kutoka nje.
Kama unakumbuka kwenye press conference, ndio maana mimi nasema Yanga ni nani katika nchi hii bana?
Bodi ya ligi ni Simba, lazima tutoke maarifa toke nje.
Kila kitu anasikilizwa. Mimi kinaniuzi hicho.
Bodi ya ligi TFF wote ni Simba.
Leo kwenye mropokaji wao kwenye press conference
Ushahidi upo bwana, ushahidi upo.
aliongea kwamba Wilfred Kidao ajiuzuru.
Nyinyi barua imetembea mtandaoni kote.
Naomba mwandishi tuwe pamoja. Wilfred Kidao ajiuzuru kutokana na sababu zipi? Nikuuliza, alisema zipi? Zipi? Kutokana na marefari. Yaani wao kila kitu wana shida watu. Yaani utopolo utopolo kweli.
Imetembea barua mtandaoni.
Ni watu ambao hawana elimu. Ndio maana sisi sasa hivi tuna chuo cha mpira. Sasa hivi tunataka kufungue chuo cha elimu kwa viongozi. Ndio hicho tunataka kufanya sasa hivi, ili hao utopolo tuwafundishe.
Tafsiri yake waliofanya waamuzi watoke nje ya Tanzania ni Yanga kwa upande mwingine.
Ndio ni matakwa yao pia. Ndio maana sisi tunasema kwa nini matakwa yao yanakubaliwa?
Ina maana nyinyi hamna imani na waamuzi ambao wanachezesha soka letu la Bongo.
Basi wenye nchi marefu wenye CV nzuri.
Wao sio sisi. Ni wao.
Timu kubwa lazima icheze na marefu wenye CV nzuri.
Ni wao, sio sisi.
Sio hao mnaotegemea kila siku chupli chupli hao.
Sisi tuko tayari achezeshe yote. Kwa sababu wao ndio walilalamika. Kwa hiyo mwandishi, kwa kifupi, Yanga 90% matakwa yao ndio hicho kinachotuumiza sisi, kwamba wao kama nani.
Marefu wengi walikuwa ni chupli chupli. Sasa ukweli uliokuwepo
Pengine unahisi nini kifanyike ili
Simba kuwalipa wachezaji wale hela ya CAF.
seme ubabe ambao unaendelea ili ukate kwenye soka letu la Tanzania?
Kikao kilisha saa 7 usiku tunajua mpaka kwa goma.
Unajua mwandishi, leo inachotakiwa kwamba hiyo uchaguzi inayokuja TFF, kwamba viongozi wachaguliwe wenye maadili na wenye kutenda haki.
Sasa ataongea nini msemaji wao? Hela umelipwa leo asubuhi, umewapa hela nusu. Masaa amekataa. Sasa ongea mmoja vitu vingi mzee. Uongo. Hela CAF umelipwa.
Unajua mwandishi, sisi Simba, nikuulize swala moja tu mwandishi, na tuongee ule ukweli kimpira, kwamba sisi kila wakati sisi tunacheza kwenye kimataifa tuko vizuri. Kimataifa sisi tunaonyesha kiwango chetu. Kwa nini wao inawashinda hata kuvuka hatua ya makundi? Yaani hapo ndio kipimo chao.
Kwa ile kimataifa ile ndo Simba yenyewe ambayo wenyewe mnaifahamu.
Sio ni Simba yenyewe kwenye kimataifa na kwenye ligi pia. Lakini sisi hatuna madudu katika ligi. Sisi hatudhamini timu 8.
Hiyo pia inaweza kuwa sababu ligi kuwa haina ubora.
Ndio maana yake hata kocha wao amekiri kwamba hawapati game intensity. Aliondoka, amekiri. Kwa hiyo pointi 48 Yanga wanazipata za bure.
Ndio maana walishinda, ndio maana mwandishi walishindwa kufunga goli moja hapo na Waarabu. Hawana mpira, makelele tu.